Siku iliisha bila geti langu kufunguliwa. Giza liliingia, kiu ilizidi kunibana sana na njaa ilinizidi kuniuma. Niligonga nifunguliwe, lakini hakuna aliyefungua. Hakuna aliyefungua mlango kabisa. Na hakukuwa na dalili yoyote iliyoonyesha kuwa kulikuwa na watu karibu. Siku hiyo iliisha. Usiku uliingia. Nilijaribu kutafuta usingizi, lakini sikuupata. Nilikaa macho hadi kulipopambazuka. Mwili ulikuwa na alama za kung'atwa na wadudu na mbu. Mnifungulie nitakufa jamani, nilisema kwa sauti isiyo na nguvu kabisa. Siku mbili bila kula. Tena nikitoka kufanya kazi, haikuwa rahisi kwangu kukabiliana na hali ile. Haikusikika sauti yoyote upande ule. Niligumia kwa muda mrefu hadi nilikata tamaa na mtu kunisikia. Nilirudi, nikakaa chini, nikaegemea ukuta nikiwa nimechoka sana. Baadaye kidogo nilisikia sauti ya geti langu kufunguliwa. Niliamka haraka sana kwa sababu nilikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kufunguliwa ili angalau na mimi nipate mahitaji muhimu ya binadamu. Ilitupa bakuli moja kisha palifungwa. Nilikimbilia kwanza pale getini, kisha nilisema, mnitoe humu nitakufa. Kwa nini mnakuwa wakatili kiasi hicho? Mnanitendea hivi kama nimeua? Nilisema kwa sauti ya juu. Sauti yangu kwa kweli niliipazisha sana kwenda juu. Sauti ya mtu kutembea ilikoma, kisha ukimya ulisikika. Niligeuka macho yangu na kuyageuza kutazama kwenye ile bakuli. Nilisogea kuangalia kulikuwa kuna nini. Nilifungua kisha niliona mchuzi mwepesi sana na kipande kidogo cha muhogo kilichokuwa kimepikwa. Nililishika lile bakuli huku moyo ukiniuma sana. Yaani kukaa siku mbili bila kula, alafu niletewe mchuzi na kipande cha muhogo tena kidogo kweli. Nilitamani nimwage tu, maana sikuona kama nilistahili. Ila nilipokumbuka kuwa nipo jela, nilifakamia mchuzi huo kisha nilikula mhogo. Angalau kidogo nilikuwa nimekata kiu, lakini njaa ilibakia pale pale. Sekunde chache nilikuwa nimemaliza kula, kisha nilikaa chini. Muda ulizidi kwenda. Siku zilienda nikiwa ndani ya chumba hicho cha mateso. Macho yangu yakazoea giza. Uchafu ukatawala mwilini mwangu. Nilikojoa humo humo na kujisaidia haja kubwa humo humo. Njaa iliponizidi sana, nilikula kinyesi changu, sababu nilikuwa nikiletewa supu kila baada ya siku mbili. Nilianza kukonda na kudhoofika. Sura yangu ilinyauka kutokana na kukosa chakula. Kama ni mateso, nikwambie tu msikilizaji, mateso niliyapata sana. Usiku mmoja nilikuja kuchukuliwa nikiwa hoi bin tabani. Hali yangu ilikuwa mbaya kupita maelezo. Nilikuwa nimelegea sana, hata kuongea siwezi. Nilichokuwa nasubiria ni ujio wa malaika mtoa roho pekee aje achukue angalau roho yangu ili huenda nipumzike, maana sikuwa na tumaini tena la kuendelea kuishi. Nilipelekwa kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na taa. Mbele yangu kulikuwa na meza iliyokuwa na chakula cha kutosha. Niliambiwa nile nishibe. Taratibu nilianza kula chakula kile ambacho kilikuwa cha moto, hivyo kilinipa nguvu sana. Angalau nilipata unafuu sana. Mwili uliingia nguvu Hadi nilipata uwezo wa kumuuliza mdada aliyekuja kunichukua kule kwenye chumba chenye mateso. I say, ilibidi nimuulize, kwa nini mlitaka kuniua? Nilimuuliza kwa sauti ya uchovu, uchovu tena uchovu kweli kweli. Majibu utayapata muda sio mrefu, alisema. Nami niliendelea kula huku nikisubiria hayo majibu. Punde aliingia Sarafina. Jojo, Jojo, alisema, kisha aliketi kwenye kiti. Alichukua chakula kidogo akala kabla ya kusema chochote kile. Nilimtazama sana Sarafina. Kwa nini ulitaka kuniua Sarafina? Ni kosa gani ambalo halisameheki hadi kufikia hatua ya kutaka kutoa uhai wangu? Sarafina, ni nini? Hebu niambie. Nilimuuliza Sarafina huku chozi likianza kunibubujika. Kiukweli sikutegemea baada ya muda huo uliokaa kule ungetoka ukiwa hai Jojo. Hakika wewe ni miongoni mwa wachache wenye roho ngumu sana. Wengi walifia mle mle, ila wewe umetoka, hongera. Alinipongeza Sarafina, ila niliona kama ananikebehi. Mimi nilimtazama kama mtu ambaye ananikebehi sana na nilikuwa na hasira kweli. Unanipongeza kwa lipi? Ikiwa ulitaka nife, unanipongeza kwa kipi? Wewe ni mnyama Sarafina. Hadithi ya maisha yangu imebadilika ghafla sana, nilisema huku nikiwa ninafuta machozi yangu. Sarafina, kama kifo changu kitakuwa furaha kwako, usisite kunimaliza ili nipumzike. Hii mitihani mizito ambayo imekuwa ikiniandama baada ya mama yangu kufa. Kwa kweli, sitaki kuingia kwenye mitihani mwingine, imetosha. Nimeteseka sana mimi Sarafina. Ona nimedhoofika sana, sina hata nguvu. Nilisema kwa uchungu sana, huku nikiwa na bubujiko na machozi, na kila nilipokuwa nikiongea nikitaja jina la Sarafina, kana kwamba nilikuwa najiongelea kama mimi ndo Sarafina, lakini nilikuwa nikimuongelesha Sarafina kweli kweli, kwa sababu nilikuwa nikiona kama Sarafina ni chanzo cha mateso yangu mengine tena. Nikamwambia ni bora uniue. Sarafina alifuta machozi, akafuta machozi yake, kisha stori yangu ilimfanya alie sana. Of course alilia, japo baadaye alijifanya haijamuumiza, lakini wakati naongea alilia. Hatimaye alinieleza, sikia Jojo, ukiishi kwa kuhitaji huruma ya wengine utaishia kuishi maisha ya hovyo sana. Lengo la kukutoa mle ni kutaka kufanya na wewe baadhi ya majukumu, kisha utaachiliwa huru. Nilishtuka sana kusikia kuna majukumu nataka kupewa. Nilifuta chozi kisha nilimuuliza, majukumu? Ndiyo. Kwa sasa angalia afya yangu kwa mwezi mzima, kisha utakapokuwa sawa nitakuchukua tena. Wewe itazame afya yako kwanza. Hakunipa hata nafasi ya kumuuliza chochote kile, aliondoka zake. Yule mdada mwingine alisogea akaniambia, unapaswa kwenda hospitali. Alininyanyua kisha alinitoa pale. Ulikuwa ni usiku mwingi sana. Nilipelekwa kwenye hospitali ya pale pale magerezani. Nilitibiwa kwa muda wa wiki kama 2 hivi. Afya yangu ilikaa sawa. Nilikula ninachotaka, mwili wangu ulirudi. Baada ya mwezi mzima Kwa kuwa pale hospitali nilirudishwa ndani ya gereza. Nilirudi kwa kina Isabela ambao hawakuamini kama nimerudi nikiwa mzima tena mwenye afya. Umewezaje Jojo? Tulijua huwezi kurudi. Yaani tulijua huwezi kurudi tena kama wengine walivyopotea hapa hapa gerezani, alisema Isabela akiwa na shauku ya kutaka kujua kwamba ni nini nilichokifanya mimi. Nilimwambia tu ni story ndefu sana Isabela, ila nimeambiwa nitapewa majukumu ya kufanya. Nje au ndani ya gereza? Sijui Isabela, maana nimeambiwa ni baada ya afya yangu kuimarika zaidi ndo nitaambiwa. Nitaambiwa vizuri kwamba ni majukumu gani. Oh, sikia Jojo. Yaani mkuu wa hili gereza nasikia ndio mchezo wake. Anawachukua wafungwa aliyowachagua kisha anawatumikisha kazi za hatari huko nje. Kisha wanamletea pesa. Anayesimamia hii ni Sarafina. Maneno hayo aliniambia Isabela. Kwa kweli sijui Isabela. Ngoja tuone, na kama nitapata hiyo nafasi ya kutoka hapa, sitotamani kurudi tena. Sitotamani tena kuendelea kubaki hapa da. Nilimjibu Isabela baada ya yeye kunielekeza mambo yale kwamba kuna uwezekano wa mimi kutoka na kwenda kufanya shughuli zingine nje ya gereza. Unafikiria kufanya nini? Nikamwambia mimi nafikiri kurudi Tabora. Basi bana, maisha yaliendelea. Nilikuwa sifanyi kazi yoyote ndani ya gereza zaidi ya kula chakula kizuri na kulala. Mwili wangu ulijengeka sana. Nikawa na afya nzuri sana. Uzuri wangu ulirejea kwa kishindo sana, tena nilizidi kunawiri na kuwa mweupe. Mchana wa usiku moja, nakumbuka ni mchana ilikuwa. Siku moja hivi, Sarafina alikuja kwenye chumba chetu. Nilikuwa peke yangu tu. Sababu niliambiwa nisifanye kazi yoyote ile. Nilipomuona nilijua ndio alikuwa amekuja kunipa kazi ya kufanya. Nilijua hivyo. Nilikaa vizuri. Akaniambia, naona sasa afya yako ipo sawa Jojo. Unaweza kuongozana na mimi, alisema. Kisha tuliongozana, tulienda hadi kwenye ofisi ya mkuu wa magereza. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza namuona huyo mkuu wa magereza. Alionekana kuwa mtu adili sana. Basi tuliketi, kisha mkuu huyo alianza kuongea. Sarafina, hapa umecheza kama Pele. Hapa umecheza kama Pele. Huyu ndiye niliyekuwa namtaka. Nimeambiwa unaitwa Jojo. Umefungwa kwa kosa la kukamatwa ukiwa unajiuza. Unapaswa kutumikia kifungo cha miaka 3, ila nataka kukupa ofa. Kuna kazi nataka kukupa. Ukifanya nitakuachia huru, alisema mkuu huyo. Niliposikia kuwa nitaachiwa huru, nilijawa na shauku sana sana ya kutaka kujua nilitakiwa kupewa kazi gani. Hilo ndilo lililokuwa swali langu kichwani. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu, nikwambie kitu, jela isikie tu. Najua mara nyingi mnafikiri kwamba mtu anapokwenda jela basi wanaenda wanafanya kazi kule za kulijenga taifa kama adhabu, na hatimaye kifungo chao kikiisha wanaachiwa wanatoka. Lakini mimi nikwambie kitu, kuna mambo mengi yanaendelea kule gerezani. Hawa hawa ambao tunawaita ni maafisa wa magereza, wapo wengine ambao sio waaminifu kabisa, sio wazalendo hata kidogo. Ni watu wa hatari sana, wanafanya madili ya hatari sana. Lakini kwa wewe ambaye hujawahi kufika jela, huwezi kuyajua haya. Na kama mimi ningekuwa ni mbunge, kwa kweli ningehamasisha tutunge sheria ambayo ingeweza kuwakagua na kuwafuatilia vizuri hawa watu, hasa hawa viongozi, hawa mabwana jela na hawa watu ambao wanasimamia magereza.
Mpendwa msikilizaji, endelea tu kufuatana na mimi, angalau utajua machache, sababu haya ni machache, ni baadhi ya mambo ambayo nitakwambia ambayo yako gerezani. Huenda kama wewe ni kiongozi katika taifa lako, unaweza kuyafuatilia mambo haya na kuyachukulia hatua, na huenda ukasaidia watu wengi sana katika taifa. Mimi Jojo ninasimulia haya ili kwamba niweze kusaidia watu wengi. Acha tu, endelea kubaki nami. Sarafina utampa mpango mwenyewe, kisha utamwandaa kuifanya kazi, alisema mkuu huyo wa magereza. Kisha mimi na Sarafina tulitoka. Tulienda mahali ambapo kulikuwa na bustani ndogo nyuma ya kantini ya askari. Jojo, ubaya wangu ndio uzuri wangu. Inategemea unanitazama vipi. Nilikuwa na uwezo wa kukuacha ufe mle kwenye chumba, lakini nilikutoa sababu nilitaka uwe huru, alisema Sarafina. Kisha aliendelea kusema na mimi pia. Kuna mfanyabiashara wa madini anaitwa Vitalis Kiando, ni bilionea wa madini. Anakuja hapa Dar kesho kutwa kwa ajili ya mauzo ya madini. Ni mtu mwenye ulinzi mkali sana. Atafikia Hyatt Hotel. Ataishi hapo kwa siku mbili kabla ya kukutana na Waarabu kutoka Morocco ambao ndio wateja wake. Tutakuingiza hapo kwa kazi moja tu, kutumia uzuri wako kumnasa kabla hajafanya biashara. Tunayataka hayo madini. Tunataka hayo madini ambayo yanatajwa kuwa na thamani ya bilioni 20 za Kitanzania. Unapaswa kuyaiba. Ni wewe Jojo nayekwambia, unapaswa kuyaiba. Ukishafanikisha utaachwa huru, utaendelea na maisha yako. Maneno hayo aliniambia Sarafina. I say, mimi niliogopa sana. Nilishusha pumzi zangu. Jukumu hilo lilikuwa zito sana kwangu. Nilimwambia Sarafina, sidhani kama nitaweza. Sarafina, utaweza tu, sababu unahitaji kuwa huru tena haraka iwezekanavyo. Hili utaliweza. Alikazia tena sana. Alikazia sana msumari huo, akisisitiza kwamba jambo hilo mimi ninaliweza. Nenda, usiku tutaondoka hapa, alisema tena Sarafina. Alinitaka mimi niondoke niende kwa sababu aliniahidi kwamba jioni, tena usiku kabisa, ndipo tutaondoka pale. Kabla ya kazi hiyo, naomba kuonana na Shona. Nimemsahau anapoishi. Nahitaji kumshukuru kwa wema alionifanyia, nilisema. Kisha nilimuona Sarafina akifikiria. Sawa, lakini hupaswi kufanya ujanja wowote, sababu ukifanya hivyo utatajwa kuwa ulitoroka gerezani, utakamatwa na kurudishwa huku tena, na tena utaongezewa miaka ya kukaa hapa. Shona hapaswi kujua chochote kile. Aliyasema hayo Sarafina, mambo ambayo yalinifanya pia niogope sana zaidi. Sawa, nimekuelewa, nilimjibu. Kisha alinirudisha kwenye chumba cha gereza. Nilikuta wenzangu wakiwa wamerudi kutoka kwenye kazi ngumu sana. Ulikuwa wapi Jojo? Aliniuliza Isabela. Nipo, usijali Isabela. Asante kwa ukarimu na moyo wako. Usiku wa leo nitaenda kutekeleza jukumu zito sana. Kama nitarudi au sitorudi, usiache kuniombea. Nilisema hivyo na Isabela aliendelea kuniuliza maswali, lakini sikutaka kusema kingine. Basi usiku ulipoingia, alitumwa mtu kuja kuniita. Nilienda kuonana na Sarafina, kisha tulitoka na gari la mkuu wa magereza. Alienda kutuacha kwenye ghorofa moja karibu na kanisa la Azania Front mjini Posta. Tulipanda juu, kulikuwa na chumba kimoja ambacho kilitengenezwa ili tuishi humo hadi tutakapomaliza mpango huu. Tulilala hapo mimi na Sarafina. Asubuhi nilimkumbusha kuhusu kwenda kumuona Shona. Aliniambia nijiandae sababu of course baada ya kwenda huko tutaenda Kariakoo kutafuta nguo za kuvaa. Wakati huo nilikuwa nimevalia nguo zake. Alinipeleka Sinza majira ya saa 3 asubuhi. Tulikuwa kwenye gari, nikapata kumuona Shona. Nilipata kumuona kwa mbali akiwa anacheka na baadhi ya wateja. Chozi lilinibubujika sana. Una nusu saa pekee ya kwenda kwa Shona, kisha urudi ndani ya gari hili ili tuondoke, alisema Sarafina. Nilimwambia asante sana, kisha nilifuta chozi langu. Nilitembea taratibu, kisha nilisimama karibu na Shona nikiwa ninamtazama jinsi alivyokuwa anacheka. Nilikumbuka jinsi alivyojitoa kunisaidia hadi alinipa nauli ya kurudi Tabora. Ila bahati mbaya yalitokea kutokea, nilishindwa kuondoka hadi kujikuta kwenye matatizo makubwa mno. Basi nilijitoa pale, kisha nilimkimbilia na kumkumbatia kwa nyuma. Chozi lilibubujika. Alishangaa ni nani aliyemkumbatia. Oh, nimekumisi sana Shona, nilisema. Alitambua sauti yangu haraka akaniita Shona, akaniita. Kisha haraka akageuka, akanishika mkono akanipeleka nyuma ya jengo. Oh, Jojo. Nimekutoa sababu bosi yupo, sitaki aanze kuniuliza maswali kuhusu wewe. Siamini Jojo kama nimekuona tena leo, alisema, kisha alinikumbatia tena. Za siku nyingi Jojo, umependeza sana. Ndio maana nilikwambia urudi nyumbani, si unaona ulivyo unawiri sasa, alisema Shona bila kujua kuwa sikuwahi kuondoka kwa kipindi chochote hicho. Sikuwahi kwenda Tabora. Oh, ndio maana siwezi kukusahau Shona. Ushauri wako umenisaidia sana. Nimerudi kukushukuru. Basi nilisubiria sana simu yako hadi nikapatwa na mashaka umekumbwa na nini? Basi mimi nilicheka tu ili kumfanya Shona asiingiwe na hofu. Lakini mimi mwenyewe nikiwa najua ni mambo gani yalinitokea. Yaani simu ile nilipoteza, ndio nikapoteza na namba yako kabisa. Maskini, pole Jojo. Unaishi wapi kwa sasa? Nimekuja tu kwa dada yangu mmoja hivi wa kule Tabora. Niliangalia saa yangu, niliona muda wa kuwa pale ulikuwa umeisha, ili nisiharibu mambo jinsi ambavyo mimi nilikuwa nimeambiwa. Basi nilimwambia Shona, dada yangu ananisubiria kwenye gari kule, kwa hiyo ngoja nirudi, tutaonana siku nyingine. Ngoja nije kumuona dada yako basi, alisema Shona. Nikamwambia hapana, usijali Shona, utamuona siku nyingine. Basi mimi niliondoka zangu pale kwenye ile gari. Nilitaka nifanye vile haraka haraka ili Shona asije akang'ang'ania na kuja kumuona Sarafina. Nilipofika kwenye gari, Sarafina aliniuliza, hujamwambia chochote? Nilimwambia hapana, sijamwambia chochote. Nilimjibu Sarafina baada tu ya kuniuliza maswali yale. Basi safari ya kutoka Sinza kuelekea Kariakoo ilianza. Nililikariri lile eneo ambalo tulienda ili kama kitatokea chochote basi nimtafute Shona. Tulienda kwenye maduka yanayouza nguo nzuri za Kiarabu. Nilichagua na zingine alinichagulia Sarafina ili kesho yake niende Hyatt Hotel. Niliambiwa paliandaliwa sherehe fulani ya kuadhimisha miaka kadhaa ya hoteli hiyo, hivyo miongoni mwa watakao kuwepo atakuwa ni huyo bilionea wa madini. Kweli bwana, tulirudi kule kwenye ghorofa ya Tankoti House ambapo ndio tulilala usiku, yani ule usiku uliopita. Nilijaribu nguo zote, ikapatikana moja tu ambayo ilionekana kuwa nzuri sana na yenye kunipendeza zaidi. Wow. Hii ndio yenyewe Jojo. Nina uhakika hawezi kuchomoka. Sasa unapaswa kuwa makini sana, sababu ni lazima akuchukue kama kimada wa kulala naye usiku. Ndipo utakapoiba hayo madini. Utachunguza kujua yalipo. Baada ya kufanikisha zoezi, utafungua dirisha, sababu chumba chako kipo mashariki mwa jengo. Yaani chumba chako wewe kipo pale mashariki mwa jengo hilo. Utayatupa yale madini kwa kutumia kifaa ambacho kitakuwa kimehifadhia, kisha utayachukua baada ya kushuka. Kuwa makini, kuwa makini sana, vinginevyo unaweza ishia huko huko hotelini. Pia ni lazima ukamilishe zoezi ili uwe huru. Alinieleza Sarafina maneno yale ambayo alikuwa akinielekeza ni namna gani naweza kukamilisha swala lile. Nilimwambia sawa. Niliitikia ili kuondoa ngoma juani, sababu nilishajua utakuwa ni mtihani mzito sana kufanya hivyo. Basi tulienda kula na tuliporudi tulilala. Asubuhi alinipa kadi maalum ya kuingilia hotelini kwa ajili ya hafla hiyo. Bana we. Kwangu alikuwa ni mambo mageni mageni mengi sana. Sikuwa nimezoea sana yale mambo bana. Lakini alinipa of course ile kadi kwa ajili ya kuingilia hotelini pale katika hafla hiyo. Nilipokea ile kadi, hatimaye nikawa sasa ninajiamini kwamba naweza nikaingia kwenye ile hafla kwa sababu tayari nimeshajiandaa. Kila laheri Jojo, alisema Sarafina, na sikuwa na maneno mengi ya kuzungumza sababu nilishapewa maelekezo yote na nikawa nimeelewa. Upande ambao utayatupa madini kuna bustani ya maua, hivyo kuwa makini sana uyatupe mahali ambapo utaweza kuyaokota kirahisi. Utayatupa sababu hutoweza kupita nayo mlangoni, walinzi wake watakukagua. Kwa hiyo unapaswa uwe makini, yatupe, alafu wewe ukitoka ndipo utayaokota. Elewa hivi vitu ninavyokuelewa sasa. Kuwa makini, nimekwambia getini huwezi ukapita. Yaani huwezi ukapita nayo kwa sababu walinzi wake pale watakukagua. Kwa hiyo kuwa makini. Okay, sawa. Basi mimi niliitikia. Japo nilikubali kazi ile ili niwe huru. Ila nilikuona yani I say nilikiona cha mtema kuni, maana jukumu lilikuwa zito sana. Niliendelea kupiganisha akili yangu sana. Nilifikiria jambo kwa pale kwenye hoteli kuna kamera. Hilo jambo nilifikiri, hivyo itakuwa rahisi mimi kuonekana. Niliwaza nifanye nini, maana kama nitaonekana nitatafutwa na kukamatwa kwa kosa ambalo litafaidisha watu wengine wala sio mimi. Wakati naendelea kutafakari, niliona picha ya passport pembeni. Ilikuwa ni picha ya Sarafina. Niliivuta kwa mguu bila Sarafina kushtuka. Kisha niliiweka kwenye mkoba wangu, huku nikijua ndani ya akili yangu nitafanya nini ili kuwa salama. Jioni mishale ya saa 12 jioni, Sarafina alinieleza kuwa ndio muda wa kuelekea hotelini kwa ajili ya kuiba hayo madini. Nilijiangalia kwenye kioo, nilijikuta nikitabasamu licha ya hatari iliyokuwa mbele yangu. Uzuri wangu nilifanana sana na marehemu mama yangu. Tulitoka nje, alinipakiza kwenye gari moja ya kifahari sana nyeusi. Mimi siwezi kwenda huko sababu kadi ni moja tu ambayo nimekupa wewe. Ifanye kazi Iwe huru Jojo. Nakuomba sana. Ukitugeuka basi jua msala huu utakuwa wako peke yako. Alinisisitiza sana Sarafina. Nilimwambia nimekuelewa Sarafina. Basi nilifunga mlango, kisha safari fupi sana kuelekea hotelini ilianza. Ilituchukua dakika 4 kufika hotelini. Nilishuka kwenye gari baada ya kukaguliwa kama mwana malkia vile. Kumbe nilikuwa mwizi tu. Mlango mkuu wa kuingilia nilitakiwa kuonesha ile kadi. Nilifanya hivyo, kisha niliruhusiwa kuelekea ndani kule ambako kulikuwa na hiyo hafla iliyohudhuriwa na viongozi kadhaa na wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania. Kwa kweli sikuwahi kuingia sehemu nzuri na ya kifahari kama ile katika maisha yangu yote. Ilinifanya niwe muoga kiasi chake hivi, japo hakuna aliyeshtuka. Hadhi niliyovishwa ilikuwa kubwa sana. Mavazi niliyovaa yaliakisi ukubwa wangu na hadhi yangu. Nilionekana ni mwenye maisha mazuri sana, mzuri na mrembo kuliko wanawake wote waliohudhuria kwenye hafla hiyo. Niliketi kwenye meza ambayo haikuwa na mtu yeyote yule, huku watu wakiwa bize na mazungumzo ya hapa na pale. Nilimwona huyo bilionea wa madini akiwa ameketi anazungumza. Mahali nilipochagua kuketi palikuwa na urahisi wa yeye kuniona pindi atakapogeuka. Yaani atakapogeuza shingo yake tu lazima angeniona. Wanaume wengi walikuwa bize kunitazama, nami nikajifanya bize na hafla. Hivyo sikutaka kuwa bize na wao sana. Niling'ang'ana niwe bize na hafla hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea pale. Walikuja wanaume kadhaa kuniuliza maswali fulani ambayo nilijua lengo lilikuwa ni kunihitaji kimapenzi, ila niliwakatalia hata kuketi karibu na mimi, sababu kufanya hivyo kungemfanya bilionea pindi atakaponiona asiwe na wazo la kunihitaji. Bilionea huyo alikuwa kijana mtanashati sana. Kichwa changu kilikuwa na maelekezo yote kutoka kwa Sarafina na mkuu wa magereza juu ya kuiba hayo madini yenye thamani kubwa sana, japo nilijua haitokuwa rahisi kufanya hivyo. Nililetewa vinywaji na chakula, nikawa nakula, ila akili na macho yangu yakiwa kwa yule bilionea kijana. Basi bana, mimi nililetewa vimemo kadhaa vya wanaume vyenye namba. Nilivisoma na kuvitupa sababu yani hakuna hata kimoja kilichotoka kwa mlengwa wangu yule. Niliendelea kusubiria kwa masaa kadhaa huku akionekana bize sana kucheka kule. Moyo wangu ulihitaji sana uhuru. Hivyo niliona kazi hiyo ingenifanya niwe huru na kurudi Tabora. Nilizuga kufanya vitu kadhaa ikiwemo kwenda chooni ili mradi tu anione. Lakini haikuwezekana hadi pale dakika za mwisho ambapo aligeuka akaniona kidogo, alafu akarudisha macho kwa aliyekuwa akiongea naye. Nilihisi labda hakuona uzuri wangu. Nilianza kukata tamaa, kumbe alikuwa ameniona, ila alikuwa akitafuta engo nzuri ya kunitazama. Nikiwa nimeshakata tamaa, nataka kunyanyuka, niliona nimtazame kwa mara ya mwisho huku nikijiambia, geuka unitazame basi. Nilisema kwa hisia na kwa kumaanisha kabisa. Ile namtazama, nilikutana naye ana kwa ana tena, akionekana alikuwa akinitazama kwa muda mrefu. Basi mimi nilijitingisha kidogo, alafu nikatazama chakula changu. Nikawa na uhakika kuwa ameniona na alikuwa akiniangalia kwa kunitamani. Basi dakika chache alikuja mlinzi wake akaniambia, bosi anahitaji kuzungumza na wewe. Alisema ili nisionekane mrahisi. Nilimwambia, mwambie akome, sikuja hapa kwa ajili ya mtu yeyote yule.
Nilisema hivyo, yule mlinzi aliganda kidogo kisha akasema, dada, usipoteze bahati yako. Bosi wangu ni bilionea mkubwa wa madini. Amekuwa akikuangalia kwa muda mrefu sana. Alisema tena. Sasa niliona nikubali, maana kujizugisha wakati kilichonileta kilikuwa ni hicho, niliona ni ujinga. Nikamuuliza yuko wapi? Niliuliza kana kwamba nilikuwa simjui. Aliniambia ni yule pale kwenye ile meza. Alisema, kisha nilipeleka macho huko. Niligongana naye macho akiwa ananikodolea sana. Moyoni nikasema, umenasa bosi. Basi nilinyanyuka taratibu nikaelekea kwenye hiyo meza. Alitoa walinzi wake akaniambia kuwa huru. Karibu, naitwa bilionea Vitalis Kiando. Alisema kisha alinipatia mkono wake. Nilimpa wangu tukashikana. Oh, naitwa Juliana. Nilifikiria kusema jina langu halisia, nikaona inaweza kuniletea shida baadaye. Niliamua kumdanganya. Kwa hivyo aliamini kwamba mimi naitwa Juliana. Oh, Juliana, nimefurahi kukufahamu. Hakika Mungu alikuumba kwa utulivu sana. Muda mrefu nimekuwa nikikutazama, alafu akili yangu ilikosa utulivu. Unastahili kila kitu kilicho bora. Juliana, unastahili kila kitu kilicho bora. Niambie unataka nini? Aliniuliza swali kwa ujasiri mkubwa sana. Niliwaza vingi kwa haraka sana. Nikakumbuka kauli ya Msonjo kuwa mimi ni mzuri sana, ninapaswa kuishi da. Nilifikiria nifanyeje na nipo kwenye mpango wa kumuibia ili niwe huru. Nilimwambia asante. Kwa kufahamu pekee ni kitu kinachonitosha. Nilisema japo nafsi ilikuwa ikinisuta na kuniita zuzu wa mwisho. Oh, Juliana, usiogope. Kama unahitaji biashara, nyumba, gari zuri pengine la kutembelea, niambie tu. Kuwa huru. Labda hujajua unaongea na mtu gani. Hebu nifuate. Alisema huyo bilionea. Alinyanyuka kisha nami nilinyanyuka. Nikajiuliza alikuwa anataka kunionyesha kitu gani. Basi nilimfuata huku walinzi wake wakija kwa nyuma. Tulipanda lifti hadi ghorofa ya 4 ambapo ndipo alipokuwa amechukua chumba. Kama walinzi wangu wanakufanya usiwe huru, Juliana, hebu niambie. Sawa, niambie tu kama wanakufanya usiwe huru. Alisema bilionea Vitalis Kiando. Niliitikia kwa ishara ya kichwa tu. Hata sikusema chochote, huku moyo ukianza kunienda mbio, maana hao walinzi walikuwa kama saba, tena walioshiba. Sasa nikawaza endapo nitagundulika naweza kuuawa hapo, kisha ndoto yangu ya kuwa huru ikazimwa hapo hapo. Tulipofika karibu na chumba chake, aliwaambia walinzi wake, "Ah, msijali, nipo sawa." Aliwaambia, kisha sisi tuliingia chumbani kwake. Angalau moyo wangu ulichanua kidogo. Juliana, pamoja na pesa zangu na umaarufu nilionao, ila sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe. Nikikusifia sana naona nitakufuru, ila hakika Mungu alikupendelea sana Juliana. Alisema akiwa ananisogelea. Nilishajua alichokuwa akikihitaji. Nilifahamu fika alichokuwa anakihitaji kwangu, na niliambiwa udhaifu wake upo kwa wanawake wazuri weupe. Unamaanisha nini? Na huku umenileta kufanya nini? Nilimuuliza bilionea Kiando. Oh, okay. Alisema kama mtu aliyesahau kitu. Alielekea kwenye kabati, alifungua, akatoa kibegi kidogo. Kisha alikuja nacho karibu yangu. Alikifungua, akatoa madini ambayo mkuu wa magereza na Sarafina waliniambia. Moyo wangu ukasema, wow. Katika maisha yako umewahi kushika madini Juliana? Hebu yashike. Alinishikisha yakiwa kwenye mfuko maalum. Kiukweli ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kushika madini, tena mengi kiasi kile. Nilibakia kinywa wazi.
Huku nikipiga hesabu, nafanya nini ili angalau niweze kuyaona kirahisi hivyo? Nilifanya nini sasa? Nifanye kitu gani? Bilionea aliongea kama mtu aliyerukwa na akili kabisa. Ndio nikaamini udhaifu wa mtu haujalishi ana nyadhifa gani. Aliyachukua madini akayarudisha kwenye kabati, kisha alirudi nilipokuwa mimi nimesimama. Ndio maana nimekwambia sema unataka nini Juliana. Mwanamke mzuri kama wewe unastahili kilicho bora. Nipo tayari kukupa. Nipo tayari kabisa kukupa kilicho bora. Na nipo tayari pia kukutunza. Hata ukitaka kuishi kama mtoto wa malkia, mimi niko tayari. Alizidi kusema maneno yale huku moyo wangu ukiwa unaenda mbio kwa siri, lakini yeye akiwa hajatambua. Nilimwambia mimi nahitaji uhuru. Hawa walinzi wako wananiogopesha sana. Sijawahi kuishi hivi kabisa, sina amani. Nilisema huku nikijua jibu lake linanipa ishara ya kufanikiwa na kutokufanikiwa kwa mpango wangu wa kuiba yale madini yake. Unataka waende wapi? Na kwa nini wakati wapo kwa ajili ya ulinzi wangu? Alisema kwa kukaza sauti yake hadi niliogopa. Nikahisi kama amenistukia hivi. Sio lazima tubishane Mr. Billionaire. Kama haiwezekani naomba niende. Nilisema kwa sauti yenye kujiamini mno. Okay, sawa. Alikubali niondoke. Sasa vitu viwili vilinipinga na kunilaumu. Moyo ulisema hapana, miguu ikawa tayari kuondoka pale chumbani kwake. Ningefanyaje na tayari nimeshaweka uamuzi? Basi mimi nilipiga hatua kama tatu fupi tu kuelekea mlango. Ghafla akasema, Juliana, wewe ni wa thamani, huna haja ya kuondoka. Nikiwa nimesimama nilifurahi sana ndani ya nafsi yangu. Alikuja mlangoni akafungua, kisha akaambia walinzi wake, nendeni chini hadi nitakapowaita. Lakini bosi, ilisikika sauti ya mlinzi wake mmoja, kisha bilionea alimkatisha. Hakuna cha lakini, nitawapigia simu, alisema, kisha aliwatazama wakiondoka, halafu akafunga mlango. Umefurahi? Naamini sasa utakuwa huru kunipa uzuri wako, alisema bilionea huyo ambaye kwenye akili yangu nilimuita bilionea mwenda wazimu. Anaruhusu vipi walinzi waondoke kisha mwanamke ambaye hata hamjui akae na yeye? Niligeuka na kurudi. Niliketi kitandani. Hayo yote nilifundishwa na Sarafina, sababu kazi hiyo alikuwa ameshaizoea. Sarafina alikuwa ameshazoea kazi hizo. Nahitaji kuoga kidogo, nilisema maneno hayo nikimwambia bilionea. Oh, sawa Juliana, alisema kama kichaa yani. Da, kweli udhaifu hasa kwenye mapenzi ni kitu kibaya sana. Nikimaliza na wewe unapaswa kwenda kuoga, nilisema hivyo. Basi aliachia tabasamu ila hakusema chochote. Nilibadili nguo nikaenda kuoga bafuni. Nikamwacha pale kitandani. Basi nilioga kwa kuzuga kama dakika 10 hivi. Kisha mimi nilitoka. Nilimkuta akiwa kitandani. Alikuwa ameshabadilisha nguo zake na kuvalia pensi tu. Nenda kaoge, nilimwambia. Tofauti yako na malaika ni majukumu tu. Unafikiri tofauti yako wewe Juliana na malaika, wale malaika wa mbinguni watakatifu, tofauti yako wewe na wao ni majukumu tu. Wao wanamsaidia Mungu na wewe upo na mimi hapa, alisema bilionea nikiwa ninajifuta maji. Niliishia kutabasamu tu. Leo ni siku adhimu sana kwangu Juliana. Nina uhakika itakuwa ni siku ya kumbukumbu kubwa, alisema. Nilicheka tu huku nikivaa chupi yangu.
Kisha nilijitupa kitandani kama mzoga. Ngoja nioge haraka, alisema bilionea, kisha aliingia bafuni. Alienda kuoga. Kitendo bila kuchelewa, nilivalia gauni langu kisha nilielekea kwenye kabati ambalo alihifadhi madini. Mbinu zote nilifundishwa na Sarafina. Nilikagua pale nilipoona aliweka, lakini hayakuwepo. Hapo ndipo niliposhtuka kuwa hata yeye alikuwa haniamini. Nilianza kuyatafuta fasta fasta, huku nikimsikia akiwa anaoga, huku akiwa anaimba. Nilifanya haraka mno. Nilikagua kabati zima bila mafanikio. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimevuruga vitu, pindi atakapotoka bafuni ni lazima nitakamatwa tu. Kwa sababu nilikuwa nimevuruga vitu pale sana. Kwa hiyo angejua tu kwamba nilikuwa natafuta nini. Nilifikiria, nikasema ni lazima niondoke hata kama madini sikuyapata. Nilichukua ile picha ya Sarafina kisha nikaitupa chini. Ile nataka kutoka, nililiona lile begi likiwa kwenye ubavu wa kabati. Haraka nililichukua, nikaenda kufunga mlango wa bafu kwa nje. Kisha nikafungua dirisha. Nilipoangalia chini, niliiona ile bustani, kisha niliyatupa yale madini yakiwa ndani ya mfuko tu, sababu sikutaka kulitumia lile begi lake. Wakati naelekea mlangoni, nilisikia akiniita nimfungulie. Nilifungua mlango nikatoka ndani mbio mbio, huku nikiwa nimeziba sura yangu. Nilishuka kwa mguu bila lifti. Sasa ile nafika floor ya mwisho, niliwaona wale walinzi wakipandisha juu. Nilijificha mahali kisha nilisubiria hadi walipopita wakiwa wanapiga story. Mmoja wao akiwa anasema, hivi bosi ana shida gani? Hawa wanawake watakuja kumponza siku moja. Sikutaka kuendelea kuwasikiliza, badala yake nilikimbilia nje. Mlinzi wa hoteli aliniuliza, vipi mbona hai hai? Nikamwambia kuna kitu nimeangusha. Nilimjibu kisha nilizunguka nyuma, nikachukua madini, nikatia kwenye mkoba wangu. Umekipata? Aliniuliza yule mlinzi. Nikamwambia ndiyo. Kwa heri. Nilisema nikiwa na haraka sana, maana nilijua tu wale walinzi wakifika kule juu kila kitu kitaharibika kama nitakuwa bado sijaondoka. Kulikuwa na taksi pale iliyomleta mtu. Nilitumia kuondoka, kisha nilienda kushuka kwenye kanisa la Azania Fronti. Nikamlipa pesa yake yule dereva. Sasa wakati nataka kuelekea pale nilipomwacha Sarafina, niliona askari. Sijui askari hao walikuwa wakinitafuta mimi au walikuwa kwenye majukumu yao ya usiku ya kiaskari. Ile hofu nikajikuta naita bajaji. Nikamwambia nipeleke Dar City Sinza. Ilikuwa ni mishale ya saa 5 usiku. Nilikuwa na hofu maana mzigo wa madini nilio nao ulikuwa wa thamani kubwa sana, tena hata haukustahili kupanda bajaji. Mwendo wa dakika 45 tulifika Sinza. Nilimlipa pesa kisha nilienda hapo Dar City. Nilimuulizia Shonaa. Nikaambiwa zamu yake ni asubuhi hadi mida ya jioni. Hivyo yupo kwake. Niliomba namba maana sikuwa na simu. Ile nataka kutoka, nikakutana na Sarafina akiwa na mkuu wa magereza. Nilijificha maana nilijua taarifa za kuibiwa madini ya yule bilionea iliwafikia, alafu sikwenda kuwapa. Niliwaza nijitoe ili niwape au nifanye nini. Nikakumbuka nilichokifanya kule hotelini. Niliweka picha ya Sarafina, hivyo kwa vyovyote Sarafina atatafutwa ili mimi nipatikane. Wao waliponipita bila kuniona, mimi nilitoka ndani nikakimbilia kwenye bajaji, nikamwambia dereva nipeleke mbele. Mbele gani? Aliniuliza yule dereva bajaji. Twende tu hapo mbele haraka, twende. Nilimsisitiza yule dereva. Basi aliondoka bajaji pale akawa anaelekea mitaa ya Kumekucha.
Nikamwomba dereva, naomba uipige hii namba. Nilimpa namba ili aipige. Alichukua ikiwa kwenye karatasi akampigia Shona. Alipokea, nikaongea naye na nikamwambia nipo kwenye matatizo Shona, nielekeze ulipo nije haraka. Shona alimwelekeza dereva wa bajaji, na uzuri mazingira hayo hayakuwa mageni, ila mwanzo nilijichanganya kujua hiyo sehemu inaitweje. Ndio maana sikurudi nilipopata matatizo kule Ubungo. Una matatizo gani dada yangu? Aliniuliza. Mazito, hata nikikwambia huwezi kunielewa. Nilimwambia yule dereva ambaye baada ya kumjibu hivyo hakuuliza kitu kingine tena. Tulifika alipokuwa anaishi Shona. Nilimlipa yule dereva wa bajaji, maana nilikuwa na pesa fulani hivi ambazo nilizokuwa nimepewa na Sarafina wakati naenda kufanya kazi ya kuiba madini. Niligonga mlango wa Shona kwa kitambo sana bila kuitikiwa. Akaja yule mama aliyewahi kunidekisha choo kipindi kile. Ah, kumbe ni wewe. Yule yumo ndani. Si umewahi kuishi hapa? Sasa si uingie? Alisema yule mama, yaani alikuwa mshakunako vibaya mno. Nilisubiria hadi alipoondoka, ndipo niliposukuma mlango. Kweli mlango ulifunguka. Taa zilikuwa zinawaka. Pale sebuleni hakukuwa na mtu. Nilifunga mlango kisha nilienda chumbani kwa Shona. Niligonga, napo sikuitikiwa. Nilifungua mlango, nilikutana na kitu kilichonishtua sana. Shona alikuwa amelala pale kitandani, damu zikiwa zimetapakaa. Shona! Shona! Nilimuita, niliona akiwa bado mzima. Ngoja nikupeleke hospitalini Shona, umekumbana na nini mama? Nilisema nikiwa kwenye heka heka, ila Shona alinipa ishara ya kutulia kwanza. Kisha aliniambia, Jojo, aliyefanya hivi ni Sarafina. Anakutafuta wewe, una mzigo wa madini. Nenda mbali sana na jiji hili, vinginevyo utauawa. Alisema Shona kwa shida sana. Siwezi kukuacha Shona ukiwa katika hali hii. Ngoja nikakuacha hospitali, nilisema huku chozi likiwa linanibubujika. Hapana, huna muda Jojo, ondoka. Nikifa nitakufa nikiwa nakupambania. Kimbia Jojo, alisema Shona. Mwanga ukamulika dirishani. Nikachungulia nikaona watu wakija uelekeo wa chumba cha Shona. Haraka nilimwambia, naenda Shona, nakupenda. Nilielekea ilipo switch ya taa ya nje. Nilizima kukawa giza. Kisha nikatoka haraka nikapitia mlango wa uwani. Nikakimbia eneo lile. Nilikimbia sana usiku ule huku nikiwa ninahofia kuhusu usalama wa Shona, maana alikuwa akivuja damu nyingi sana. Nilichukua pikipiki nikamwambia dereva nipeleke Ubungo. Nilichotaka sasa kilikuwa ni kurudi Tabora tu. Hali ilikuwa mbaya sana kwangu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nilijiingiza kwenye janga zito tena sana ambalo lilihatarisha maisha yangu moja kwa moja. Nilijilaumu sana, ni bora hata ningekubali kumalizia kifungo changu kule gerezani. Tulipofika Ubungo nilikata tiketi kisha nilienda kulala ndani ya stendi karibu na gereji ndogo iliyokuwa ikitengeneza mabasi. Nilijikunyata kama kifaranga cha kuku vile. Nilimwomba Mungu Mungu yule yule aliyenisahau. Nilimwomba ili angalau nikumbuke ili niweze kuondoka salama kuelekea kwetu Tabora, maana hali ilizidi kuwa mbaya katika jiji la Dar es Salaam. Sikupata usingizi. Madini yalikuwa kwenye mkoba wangu. Zaidi ya bilioni 20 nilikuwa nimekaa nayo mbele. Yaani pale mbele za watu. Bila mtu yeyote kujua kwa nilikuwa na utajiri mkubwa sana ambao ulikuwa na uwezo wa kubadilisha maisha ya watu wote waliokuwa stendi kwa siku ule. Baridi lilikuwa kali sana. Pale Ubungo kulikuwa na baridi sana.
Lakini halikuzuia kuwa makini. Halikunizuia kabisa. Gari niliyokata tiketi nilikuwa nikitazamana nayo macho. Alfajiri mapema sana nilikurupuka. Pembeni kulikuwa na bomba la maji. Nililifungulia nikapata kuosha uso wangu ili kuondoa uchafu wa pale nilipokuwa nimekaa. Macho yangu yalikuwa makali sana kuangalia huku na kule ili angalau nisije ingia mikononi mwa watu wanaonitafuta. Picha yangu ilikuwa imesambazwa kila kona ili nikionekana tu nikamatwe. Alfajiri hiyo nilienda kwanza kujisaidia kule chooni. Niliporudi niliona makundi ya askari. Hofu nilionayo ilinifanya nisimame sehemu ili kuangalia askari wale waliokuwa wanafanya nini. Nilikuwa nikitafakari kwamba askari wanafanya kitu gani. Nilipoona wameenda mbali kidogo na nilipokuwa, yaani mahali ambapo nilipokuwa naenda mimi, nilisogea kwenye gari. Muda huo tayari walikuwa wameruhusu watu kuingia. Sasa wakati naingia humo ndani, niliona picha yangu na ya Sarafina kuwa tunatafutwa. Atakayetuona atapata donge nono. Niliziba uso wangu, nikashuka kwenye gari. Nilirudi pale nilipokuwa nimekaa muda ule usiku kucha. Nilirudi pale pale. Hofu ilinijaa upya. Niliona kabisa safari ya Tabora inaweza kufa tena. Nikiwa naendelea kutafakari, nilihisi kuguswa kwenye bega langu. Hofu ilinitanda sana. Nikiwa naendelea kutafakari, nilihisi kuguswa kwenye bega langu. Niliogopa sana. Nilipogeuka, nilikutana na mtu ambaye alikuwa ana picha yangu. Nahisi mtu huyo alinihisi kuwa ndiye mimi, ila kutokana na giza alisema, "Samahani, nilikufananisha." Alisema kisha alisonga mbele. Nilitumia mkoba wangu kuficha sura yangu. Nilionelea ni bora nitoweke Ubungo, maana kuendelea kuwa Ubungo kungeniletea shida kubwa sana. Nilisogelea geti, lile geti dogo, nikapita, nikatokea nje kabisa. Kulikuwa na kigiza fulani, hivyo ile hali ilinisaidia kujificha ili nisionekane. Polisi walisambazwa kila kona ya jiji na maeneo ya nje ya jiji kutusaka mimi na Sarafina. Kutokana na lile tangazo, nilijua wazi kuwa Sarafina alikuwa hajakamatwa. Madini bado mimi nilikuwa nayo kwenye pochi langu. Niliona ni bora nitembee kwa mguu kuliko kupanda usafiri, maana tayari nilikuwa natafutwa nchi nzima na atakayeniona aliahidiwa kupewa donge nono. Ilikuwa ni safari ya jojo na madini yangu. Nilitembea kama kichaa nikifuata barabara ya Morogoro. Nilipoona askari nilichepuka na kuzama ndani. Kisha baadaye najitokeza na kuendelea na safari. Kulipopambazuka nilinunua kofia nikaivaa, angalau ilinisitiri kwa kiasi fulani. Nilibakiwa na pesa kidogo sana ambayo hata isingenifikisha Morogoro. Ila nilikuwa na mzigo wa madini yenye thamani ya bilioni 20 kwenye mkoba wangu. Kila mara nilifungua na kuangalia kama madini yalikuwepo. Basi niliposikia njaa na kuchoka, nilienda sehemu nikanunua chakula, ila sikula pale. Nilienda kukaa chini ya mti mmoja nikapata chakula. Maisha yangu yalipoteza nuru, ila kile kiasi cha madini kilinipa nguvu ya kuzidi kusonga mbele. Mida ya jioni nilifika Kibaha, maeneo pale ya maili 1. Miguu ikiwa haitamaniki, ilikuwa ikiuma sana. Oh, Mungu, nimechoka sasa.
Nilisema nikiwa ninakaa kando ya eneo la mnada wa nguo. Nilikaa hapo hadi giza lilipoingia. Chupi ilikuwa ikiniumiza kutokana na uchafu wa kuivaa kutwa nzima. Kwa sababu eneo lile lilikuwa giza, basi niliondoa ile chupi pale mnadani. Pia kulikuwa na ronya za nguo ambazo zilikuwa ziliachwa pale. Nilitafuta pensi nikavaa, pia t-shirt niliipata nikavaa, na wala sikujali nitaonekanaje, ila nilichotaka ni kwenda mbali na jiji la Dar es Salaam. Sikutaka kupumzika Kibaha, niliendelea mbele. Watu niliopishana nao walikuwa wakiongea kuhusu mimi kuiba madini bila kujua waliokuwa wakimzungumzia walikuwa wakipishana naye, walikuwa wao hawajui. Mpendwa mfuatiliaji wa simulizi yetu hii, ni nini kinaendelea? Je, nilifanikiwa kutoka na madini ndani ya jiji la Dar es Salaam? Nilifanikiwa kwenda Tabora? Au ni nini kiliendelea? Endelea kubaki nami katika simulizi hii sehemu ya 5. Simulizi yetu hii katika sehemu ya 4 inaishia hapa. Endelea kubaki na mimi sasa. Na kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii ya Makala Simulizi, basi angalia chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, utapata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Lakini pia utapata simulizi mbalimbali ambazo tutaziweka hapa. Msimuliaji wako mimi nipo kwa ajili yako. Endelea kubaki nami. Share video hii katika magrupu yako ya WhatsApp, Facebook na kwingineko, waweze kupata kisa hiki. Nipo pamoja nawe. Endelea kusubiri na kuungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu. Imeletwa kwa hisani ya BHB wa Makala Simulizi.